Yo, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Ni mimi yule mchizi wako mkali, au sio bana? Vice Boy, Vice Classic, The King Vice, au sio? Na leo nimekuletea habari fulani classic, au sio? Ukitaka vitu vikali, updates kali, video kali, yani video ambazo high quality, high definition, basi subscribe pale YouTube. Kuna channel moja amazing, Ikumbo Media. Andika Ikumbo Media, subscribe, basi ushamaliza kazi. Yani sio kazi kubwa, yani ni kugonga tu pale, alafu unapata update fulani classic, video fulani HD, au sio bwana? Ni yule yule mshikaji wako Vice Classic, na ngoma kali pa unaweza ukazipata na updates nyingine nyingine za kiburudani bana, au sio? Hii ndo Ikumbo Media na hii ni bonge la chopa nini tunaenda nao location asaje fresh.
Unatizama The Hot kutoka Ikumbo TV ndani ya Uyui.
Hii ni Ikumbo Media, tumerudi tena leo kwa leo bwana, nimefanya jitihada kubwa sana za kumtafuta mtu mzima Man Side. Man Side, bwana, turudi kwenye pointi yetu. Pointi yetu tulipoishia, nafikiri unaweza ukaanza kuelezea.
Yap. Fresh. Mi nashukuru sana kwa kunifuata tena kwa mara nyingine. Ikumbo Media, Ikumbo kama Ikumbo inajulikana inachokifanya. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tena kwa mara nyingine. Yap.
Bwana Man Side.
Yap.
Bwana, leo nataka tugonge nawe stories tu za mafanikio au njia zipi ambazo unazozitumia katika kusukuma gurudumu la mafanikio.
Yap. Njia kama njia nazozijitahidi mimi kusukuma muziki wangu. Maana hapa mimi nazungumzia muziki kama muziki. Pia mbali na muziki kuna vitu ambavyo navifanya. Kwa mfano biashara ndogo ndogo. Pia mimi mkulima nalima. Kwa najitahidi, ndio maana nikikusanya hela kidogo naweza kuingia studio nafanya vocal, nachia ngoma fresh. Ndio maana leo mimi nabaki Man Side kuwa kama Man Side. Kuna watu wengine wanajiuliza huyu bwana anafanya nini mpaka anaendeleza jina kulikuza. Umeona? Kwa mimi najitahidi sana, nafanya jitihada kubwa.
Ndio.
Yap, ndio maana mimi leo hadi leo kuna watu wengine hawaelewi kwamba natumia njia gani, lakini njia ninazotumia mimi ni naweza kusema ni ngumu, lakini ni rahisi kama unajituma. Yaani njia ukitaka kufanikiwa sana ni kujituma tu. Hivyo kauli yangu waga tu ni ile ile, ni kujituma yani.
Tunakupataje sasa kwenye website yetu au tunakupataje katika mitandao ya kijamii, maybe una account?
No, account kusema kweli bado sijafungua, lakini hivi karibuni ndio tulikuwa tuna harakati tufanye hiyo kitu niweze kutupia vitu vyangu kwenye account ili watu ambao wanataka kumuona Man Side kwenye application ya kwake. Kwa hivi karibuni tu, hivi soon kwanza nikafanya hivyo vitu. Kwa watu wakae mkao wa kula, tutafanya hivyo vitu vitakamilika, mna shida. Yeah.
Katika swala la ulizungumzia swala la kilimo.
Yeah.
Kilimo unajishughulisha na kilimo gani mfano?
Kilimo mimi sichagui kilimo. Yaani kilimo kwa mfano sasa hivi masika ikishadondoka, watu tunalima mahindi, watu wanalima tumbaku, watu wanalima karanga na nini na kadhalika na vilimo vingine ambavyo vinavyopasa watu wanaelewa kwamba maana ya kilimo.
Ndio. Ndio.
Bali na kilimo tu ambavyo nazungumzia kilimo, pia nimeelezea kuhusu ufugaji. Kuna ufugaji kuku, ufugaji mbuzi na nini na vitu vingine na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa bali na muziki mimi nafanya vitu kama hivyo, ndio maana vinanisukuma sana.
Ndio.
Ndio maana na baki nimeshawahi kusema kwamba nabaki kwa Man Side kama Man Side, kutumia hiyo njia ambayo naitumia kwa sasa kabla sijapata management ambayo inaweza kunisimamisha mimi kama mimi kukaa kwenye online.
Ndio.
Yeah.
Management yako ile ya kipindi cha kwanza nafikiri ilikusukuma kutoka mwanzo mpaka pale ilipoishia.
Yeah. Yeah.
So baada ya pale ilikuwaje tena?
Baada ya pale siwezi kulaumu sana. Siwezi kusema labda imenisusa. Management haipo lakini ipo. Umeona, maana tunafanya wakati kwa muda, tunafanya vitu kwa muda.
Ndio.
Bali na kuendeleza gurudumu la muziki na slow slow kufanya music. Hapo katikati ilitokea gonjwa la corona, nadhani mwenyewe mashahidi.
Yeah.
Kwa huyu bwana ambaye aliyekuwa ananisukuma mimi ananipush kwenye music alikuwa amesafiri.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa nje ya nchi, pia wakazuiliwa kurudi Tanzania.
Ndio.
Ndio maana mwisho wa siku mimi katika muziki ndio nikawa kama vile nataka kufeli kidogo yapo.
Umedrop kidogo. Ndio.
Lakini hivi alivyorudi Kuna vitu ambavyo wameplani, mwisho wa siku tunavitengeneza, tunaenda kuvifanya. Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kula, hamna shida, mambo yataendelea, lakini wasichoke kunisupport ambao wanajua kabisa Man Side anafanya vitu vizuri. Mimi nipo, mimi sina mkataba na mtu, labda hilo niliweke wazi. Sina mkataba na mtu yoyote yule ambaye kwamba mtu labda tumefanya mkataba wa miaka kadhaa na nini, hapana.
Ndio, ndio.
Mimi niko oni. Kama kuna mtu ananitafuta Man Side tufanye mkataba, tufanye kazi, niko oni free. Okay.
Yeah.
Yeah.
Bwana Man Side, kwenye swala ulizungumzia swala moja la kilimo na ufugaji.
Ndio. Yeah. Yep.
Rudi katika ufugaji. Bwana, unamiliki nini labda hapo?
Yep.
Ya hapo nataka ni pafahamu.
Ufugaji kama ufugaji ninavyovimiliki mimi ni vitu ambavyo kwa watu kuweza kusema vidogo sana lakini vikubwa sana. Mimi kwa kweli katika ufugaji nafuga kuku, najitahidi nafuga kuku kadri ya uwezo wangu, pia mbuzi, umeona, bata au viumbe wana scout sana vitu ambavyo ninavyovifanya mimi.
Basi kumbe ni siri ya mafanikio ya kwako unaotumia ni kwamba unafanya biashara ya kilimo, unafuga kuku pia na music pia.
Yap. Music, bata na mbuzi nini wananisupport sana au kuna vitu vyangu ambavyo nahisi nikimisi.
Okay.
Kwa hiyo nikaweza nikafanya kitu kidogo na nini, nikaangalia upande mwingine bata na nini na nini fresh, basi naenda kuwekeza kwenye music. Kwa ndo maana mimi hadi mimi mpaka leo nabaki kuwa mimi, lakini sichoki kusema mtu anayetaka kunisupport mimi niko on, niko free, hakuna shida.
Okay, project yenu kati ya wewe na Omigai mlishaje?
Project ya mimi na Omigai iko on na niliweka wazi visuni, nikamwambia kwamba mashabiki wakae tu mkao wa kula, mafanzi wajiandae vizuri. Ngoma iko studio, hivi karibuni tunaenda kuiachia fresh, twende media tukatambulishe na nini, kwa watu wakae mkao wa kula, utasikia kitu kipya. More fire, Omi more fire, Man Side more fire. Yani tuko so hot kama kawaida. Ushaona. Omigai yuko vizuri, amepiga vocalist moja ambayo Fazi kama mfazi yeye mwenyewe atakubali kwamba Omigai kafanya nini. Pia Man Side kama Man Side, nilichokifanya ndo mafanzi ambacho walikuwa wanatarajia. Kwa mimi siwezi kusema mengi sana. Umeona, nianze ku promote ngoma watu waanze kusema yani cha msingi wao wenyewe ndio wataona kwamba tulichokifanya ni nini, ila na imani watafurahi.
Man Side
Yeah, ndio.
sawa sawa. Bwana Man Side.
Yap.
Man Side bwana, mimi sichoki kukuuliza sana kwa sababu bwana, katika siku ya leo kipindi hewani ni Joto Joto ambacho ni kipindi kinarushwa live na Ikumbo TV.
Ndio. Ndio.
So hapa tunachozungumzia ni njia za mafanikio, kwamba ni njia zipi unajaribu kuifundisha jamii, unajaribu kuwafundisha raia kwamba wapite wapi, waanzie wapi, waishie wapi, kesho na kesho kutwa wapige hatua na wao.
Yap.
Bwana, niseme kwamba au ulitaka kuzungumzia kitu gani hapo?
Yap.
Na
Umeniuliza swali moja zuri sana.
ndio.
Nitaka nilijibu kwa ufupi tu, sio kirefu.
Ndio.
Kwa kifupi, nachotaka kuiambia jamii, umeona, kujifunza kitu au kufunzwa kitu ni sisi wenyewe, jamii iliyotuzunguka au mimi mtu binafsi naweza kujifunza kupitia mwenzangu au wenzangu.
Ndio. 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 Ndio.
Siwezi kujifunza kupitia umoja, naweza kujifunza kupitia wingi, kwa sababu jamii kama jamii iliyozunguka tunaweza kuiga. Kwa mfano wa kuiga kwamba fulani anafanya nini, kama kitu kizuri iga kitu kizuri, kama kitu kibaya achana nacho.
Ndio.
Ukiona mwenzio anafanya kitu kibaya usiige kibaya. Ukiona mwenzio anafanya kitu kizuri fanya kizuri. Kwa mimi nawashauri watu wafanye vitu vizuri tu.
Wasifanye vitu vibaya.
Yap.
Kwa sababu wakifanya vitu vibaya mwisho wa siku vinaenda kuwapoteza, au sio?
Vinawapoteza kabisa. Kwa mimi siwashauri na imani watu wafanye vitu vizuri ili mwisho wa siku waweze kufika malengo ambayo wanaotaka kufika. Pia usimdharau mtu.
Ndio.
Usimdharau mtu anachokifanya.
Ndio.
Ndio siri ya mafanikio. Mheshimu yoyote yule, utaweza kufanikiwa.
Ndio.
Yap.
Bwana, katika swala lako la muziki, maana wanamuziki wako wengi sana katika Tabora hii, lakini hawatoki.
Ndio. Yap. Ndio. Yap.
Shida nini?
Shida naweza kusema ni wao wenyewe sengine. Kwa sababu kuna vijana wa Tabora wengi wanafanya music kweli. Kuna wengine wanajisikia akiachia ngoma moja tu ikihiti basi anajua kabisa mimi tayari nishakuwa superstar. Ushaona? Anaanza kulinga, ukimuita kwenye show anafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa ndio maana hata hao mabosi Basi wanabaki wanaangalia, wanashindwa kujua kwamba ni huyu kijana nimchukue nimpeleke wapi, kwa sababu anachokifanya kieleweki. Lakini wangekuwa wanajituma, naamini kabisa watu wangekuwa na wanasapotiwa sio na mikoa mbalimbali, Arusha, Mwanza, pia jiji la Dar es Salaam huko ndo kwao na nini.
Ndio.
Wanaendelea kila siku vijana nini, kila ukisikia kwamba msanii mzuri kafanya ngoma kali, huwezi kusikia katoka Tabora. Watabora kweli sasa hivi wapo, lakini ni wachache. Wanatoka mikoa mbalimbali na nini ajili ya kujituma.
Au mnafanya ngoma ya aina moja tu wote? Sababu tunatarajia kuona ladha tofauti kabisa kutoka Tabora.
Hapana.
Maybe tulishazoea kusikia Wazalamu huko. Eh?
Unajua kwa kweli mziki kweli ni idea, naweza kusema ni bonge la idea.
Ndio.
Inatakiwa uwe na akili nyingi sana kufanya kitu kizuri. Ushaona? Kuna wasanii wengi wamefanya vitu mbalimbali ambavyo hata wewe huwezi kuamini. Wa Tabora hapa hapa, lakini sema tu inafikia muda mtu anajisikia kwamba yeye ni superstar wakati bado hajafikia huo muda.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Ndio maana tunafeli. Mtu anakuona kabisa kweli una kipaji lakini anashindwa kukusaidia kwa sababu unajisikia. Ndio maana nimesema hivi, wewe kama ukijigundua una kitu kizuri ambacho ni talenti yako na uhakika nacho, basi usijivune.
Ndio.
Ndio maana mimi mtu akinisemesha popote, jamii mashahidi, waga naheshimu hata kama kitu kidogo tu, hata iwe birthday lazima niende nikafanye kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio maana mimi wengi wanasema Side miaka mingi unafanya ngoma na nini na nini na nini, nabaki kuwa pale pale.
Ndio.
Basi mimi sidharau kitu.
Ndio.
Yep.
Umesharekodi ngoma ngapi mzee?
Ngoma nilizokuwa nimerekodi mimi kusema kweli kwa sasa hivi ziko ngoma kama 6.
Ndio. Ndio.
Official kabisa ngoma 6.
Ndio.
Kwa hiyo mafanzi wao wanajua kwamba mimi na ngoma ngapi, waliokuwa wananifuatilia sana. Ambao wafahamu basi waendelee kunifuatilia, watajua mimi na ngoma ngapi, pia nafanya kitu gani ambacho wao wanataka kwamba mimi nifanye kizuri ili niwapendezeshe waweze kunisupport.
Ndio. Vipi swala la video?
Na swala video, umeniuliza swali moja ambalo naulizwa sana kila kona kwamba katika ngoma 6 ambazo nilizokuwa nimezifanya mimi, kwa nini nisifanye video? Swala la video liko njiani, naweza kusema hivi soon tuna harakati ya kuweza kutengeneza kitu ili tuweze kutengeneza malocation, masini makali, watu watamuona Man Side, watamuona Omigai na watarajie kuona bonge la kichupa ambalo litakaa kwenye online hivi soon. Naamini kwamba wao watafurahi tu, wataenjoy vitu kama hivyo.
So bana mpenzi mtazamaji wa Ikumbo TV, unaweza ukagongesha kwenye YouTube channel yetu ambayo inakuwa inakuwekea update kali tu za wasanii na wanaharakati hapa Tanzania.
Yeah.
Bana Man Side, nisema kwamba nikushukuru kwa muda wako, big time for you.
Yep.
Cha mwisho unawaambia nini mafansi wako?
Yep. Cha mwisho unachoambia mafanzi, nimeshasema si mengi sana. Saa ingine nikaweza nikarudia mule mule, lakini ukweli unajulikana kwamba mimi kama mimi nimejitoa kwao, tajituma, wanachokitaka nitakifanya. Umeona, siwezi kuwadondosha. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, naamini nitawafanyia vitu vizuri hivi soon. Man Side online kama kawaida. Fresh Ikumbo, nashukuru kwa kuja kunifanyia interview kama hii. Kwa kweli nimefurahi sana.
Ndio.
Na ujumbe huu pia salamu naamini zitafika kwa sababu tayari nimeshatembelewa na kituo kikubwa kabisa.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba ni audio, hapana. Ni video inaonekana kabisa. Kwa watu wataangalia vitu ambavyo vipo Ikumbo inafanya na ina support gani kwa wasanii kama hivi, inatufuata mpaka tuliko. Kwa kweli tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie pia awape baraka na nguvu na mafanikio katika maisha, pia tufanikiwe wote.
Asante sana kaka.
Yap.
Asante.
Jo, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Ni mimi yule mchizi wako mkali, au sio bana? Vice Boy, Vice Classic, The King Vice, au sio? Na leo nimekuletea habari fulani classic, au sio? Ukitaka vitu vikali, updates kali, video kali, yani video ambazo high quality, high definition, basi subscribe pale YouTube. Kuna channel moja amazing, Ikumbo Media. Andika Ikumbo Media, subscribe, basi ushamaliza kazi. Yani sio kazi kubwa, yani ni kugonga tu pale, alafu unapata update fulani classic, video fulani HD, au sio bwana? Ni yule yule mshikaji wako Vice Classic na ngoma kali pa unaweza ukazipata na updates nyingine nyingine za kiburudani bana, au sio? Hii ndo Ikumbo Media na hii ni bonge la chopa nini tunaoenda nao location asaje fresh.